Hatimaye Lukamba amefanikisha kufanya kazi na kampuni ya Alikiba. And of course tunafahamu kwamba Lukamba bana amejiondoa kwenye record label ya WCB na kwa sasa amekuwa akifanya kazi zake mwenyewe. Story kubwa imekuwa hiyo baada ya Lukamba kuonekana akimpiga picha K-Tuga ambaye huyu ni msanii wa Alikiba. Sasa kinachoendelea ni kwamba simu zilipigwa sana baada ya Lukamba kupata hilo dili, na kinachosemekana Lukamba anachokisema pia ni kwamba Alikiba mwenyewe amekubali, na Alikiba sio mtu ambaye anataka bifu au hataki mafanikio ya Lukamba mpaka aweze kukataza msanii wake kuweza kupigwa picha na Lukamba, kwa sababu tunafahamu kwamba hizi bifu bana zimekuwa zikiwafanya watu wengi sana wakashindwa kufanya mambo mengine na kukutana na watu wengine. Hapa Lukamba anasema kwamba kipindi ambacho yupo kwenye record label ya WCB ilikuwa ngumu sana kwake kuweza kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. So kwa sasa anaweza akafanya kazi na msanii yoyote, na anasema kwamba ilikuwa ni ngumu zaidi yeye kukutana na wasanii wengine. Hapa Lukamba amesema kwamba mbali na kufanya kazi na Alikiba, pia anatamani sana kufanya kazi na Harmonize, na anatamani pia kupata muda wa kuonana naye hata kuongea naye baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kuhusiana na kile ambacho mtu anapokuwa kwenye record label moja kushindwa kufanya kazi na watu wengine. Lakini pia Lukamba ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Lukamba anasema kwamba amekerwa sana na watangazaji wa Wasafi FM, akimtaja hapa Juma Lokole, Idris Kitaa, akidai kwamba wanamuongelea vibaya kwenye vipindi licha ya kwamba kaondoka kwa Diamond Platnumz na bado yeye na Diamond Platnumz wana mawasiliano mazuri, yani sio kwamba kaondoka kwa bifu au wamegombana au hawaongei vizuri, lakini yeye amesisitiza kuhusiana na hawa ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, na amewataja hapa, amewamention kabisa, amesema Juma Lokole, Idris Kitaa ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya. Unafahamu kwamba Lukamba kwa sasa ana kampuni yake na kampuni yake imekuwa ikifanya vizuri kwa muda mfupi ambao ameweza kuachia, lakini pia amekuwa akijihusisha na muziki. So kwa tamaa yake hii ya kuendelea kufanya kazi na watu mbalimbali, wasanii ambao labda alikuwa anashindwa kufanya nao kazi, inaweza ikampa picha nyingine tena, ikampa mafanikio mengine kwa mtazamo wako, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza vibaya baada ya Lukamba kuweza kuondoka pale. Na kila mtu anapokuwa akitoka kwenye record label ya WCB, wengi wanatengeneza ubaya kama ameondoka kwa bifu, amefanya vitu fulani ndio maana akaondoka. Watu wengi sana ambao wanaondoka pale, kumekuwa kuna hizo story. Ni mmoja tu ambaye hatujawahi kusikia, ila zilitokea tetesi pale ambapo Maulidi Kitenge alipoondoka kwenye utangazaji, kwenye kutangaza pale kwenye redio pamoja na TV ya Wasafi FM baada ya kuacha kufanya kazi pale, tulisikia baadhi ya vitu vya hapa na pale, lakini havikuwa vikubwa kiasi hiko, kwa sababu pia ukubwa wa Maulidi Kitenge nafikiri hakustahili kabisa kuzungumziwa mambo ambayo yako negative. So kwa sasa Lukamba anafanya kazi pia na wasanii mbalimbali baada ya kukubaliwa. Unajua CEO kama Alikiba wa King Music akisema hapana, inamaanisha kwamba kunakuwa kuna chuki, labda na yeye hapendi kufanya kazi na wewe kwa sababu ya vitu kama vile. Lakini hapa Lukamba amemsifia Alikiba kwa sababu Alikiba alikubali K-Tuga aweze kupigwa picha na Lukamba. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukiappreciate na ameweza kukisema kwamba anafurahi na hafikirii wala hawazi kwamba Alikiba kwa mafanikio yake alionayo anaweza akawa hatamani kumuona Lukamba anafanikiwa. So hiki ndio ambacho kimeweza kuzungumzwa na Lukamba baada ya kuwa karibu sasa na record label ya King Music baada ya kufanya kazi, na tunafurahi pia kuona hiko ambacho ameweza kukifanya kwa kumpiga picha K-Tuga. So ni furaha tu, na Lukamba anatamani kufanya kazi pia na Harmonize kama ambavyo anazungumza hapa, lakini pia anatamani sana apate muda wa kuonana naye ili waweze kuzungumza na huenda labda wanaweza wakafanya kazi. So kwa hili tunaweza tukasema kwamba Alikiba ameweza kumpokea Lukamba kwa mikono yote miwili baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB, na yupo tayari kufanya naye kazi kwa sababu tunafahamu ni videographer na vitu kama hivyo. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.